Mwendeshaji wa mkokoteni mjini Kimilili, kaunti ya Bungoma, amesemekana kufariki kutokana na kuteswa kwa kuketishwa kwenye kifaa cha kupikia chapati kilichokuwa moto baada ya kutumia pesa alizotumiwa kununua kuni na wahudumu wa hoteli moja. Kulingana na Joan Nasimiyu ambaye ni mkuu wa kijiji cha Township mjini Kimilili, ni kuwa marehemu alitoweka Alhamisi wiki jana na hapo jana alipopatikana na kupelekwa hospitalini alifariki kabla ya kutibiwa.
Yako. Mimi nahimiza watu, ukiwa mtu umemtuma afanye kitu, usiwe na mfuatilio mpige. Kama amelewa, mwelewa amelewa, chukua sheria yako, sababu huyu kijana alikuwa innocent kweli, alikuwa amelewa. Yeye hangemweka kwa frying pan, akamtoa simu na akamkalisha kwa frying pan na akachomeka, alichomeka kila kitu.
Sasa mimi naomba serikali itusaidie, hata sababu wakubwa wetu wa hapa Kimilili wamedharau sisi watu wa mkokoteni sana, hawakui karibu na sisi. Sasa huyu mwenye amekufa ako na watoto.
Anamfanyia kila wakati, anakuja anamtuma, anamletea, lakini kwa sababu ya hiyo safari ya kwanza akapatwa na hiyo kashida ya kupoteza shilingi 50, ndipo sababu akamfanyia hivyo.
Kama jua kali nimepoteza ile kijana ambaye uende nikikuwa na mzigo angenibebea. Watu ambao wamehusika sasa hivi serikali ichukua hatua kali kabisa.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa bila shaka utayaona ya Firauni. Lakini kwingineko ni